Huwa tunakutana kuonyesha kipaji hicho ambacho kinatumia taaluma ya aina ya juu kwa wadau mbalimbali, lakini pia tunatoa tuzo kwa wale wanafunzi ambao tunaona wameonyesha umahiri wao katika sanaa bunifu kama ambavyo mmejionea hii leo.
Nikwambie tu kwamba tunapewa shavu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM pamoja na Kohu. Shout out zangu za pekee kabisa ziende Hugo Domingo kwa kuweza kuweka kila kitu kikawa madhubuti kwenye jukwaa hili la Sanaa Blast Festival. Hivi sasa nachukua nafasi hii kumleta kwenu, mbona kama mmepoa hivi? Sanaa Blast Festival 2022. Sanaa Blast Festival 2022. Oh yeah, nachukua nafasi hii kumkaribisha kwenu Moses Kimario.
Mi napenda kuchukua fursa hii actually kuwahimiza wanafunzi waweze kushiriki katika maonyesho haya, kwa sababu naona pia idadi ya wanafunzi wanaojitokeza imeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Nataka wote tukae kimya kimya, kisha naomba taa zizimwe. Kwenye stage hivi sasa anakuja Moses Kimario ambaye anakuja kufanya mashup ya See You Again by Wiz Khalifa na nyimbo inaitwa Ulale Salama.
Lakini pia kuna tatizo kidogo kama mlivyoona, wengi wanaoshiriki pale ni wanaume. Idadi ya wasichana ambao wamejitokeza kwa mfano kwenye hawa top 6 ile ya mwanzo tumeona katika miziki ya Kiafrika ni mwanamke alikuwa mmoja tu.
Light off please. Light off. Tuzime taa basi.
Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kuwatia moyo pia wanawake, wasichana ambao wanasoma katika idara hii ili waweze pia kujitokeza. Lakini pia utashangaa kuona kwamba hata wale ambao wapo katika idara hii wanatoka wanafanya labda business, wanafanya masomo ya social sciences, wengine pia wenyewe wanashiriki kwenye ile kwaya ambayo ipo, kwaya yetu ya chuo inajumuisha wanafunzi ambao hawako katika hata hii idara. Kwa hivyo tunazidi kujenga vipaji kwa kutumia taaluma hii, na wengi wanaotoka hapa wanaingia kwenye soko na wanafanya kazi nzuri sana ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwaalika wadau wengine waweze kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kukuza sanaa ambayo tunayo hapa, lakini pia katika kukuza utamaduni wa Kiafrika. Na sasa hivi tunaposherehekea miaka 60 tunajipanga zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaipa rasilimali nyingi zaidi idara hii ili iweze kufanya mambo makubwa zaidi.